Lugha sio.
Msanii?
Ali King, ulisafiri hapa katikati. Tumeona umesafiri na baada ya kusafiri ukaanza kucheza nyimbo za Watanzania miongoni mwetu.
Ndio.
Watu wakaongea mengi, wanatafuta kiki, anatafuta kutrend, lakini tukakuona upo ma studio pia na wasanii wengine wa Nigeria. Umerudi imekuwa kimya. Tuelewe nini? Tuambie la kucheza nyimbo za watu, lakini ukaja hapa Bongo, tumeona umekaa kimya.
Kwanza watu waelewe kabisa mimi katika upande wa kiki sipo. Hata nilivyoandika ile nani ile text, I mean nilo tweet, yani wasinifikirie huko kabisa.
Tweet ya Sadala.
Yaani wasinifikirie, mimi niko nishasema ukweli toka zamani. Mbona ukitaka kiki wewe ni njoo kwangu nitukane, fanya nini utapata kiki.
Kabisa.
Au hata picha fresh. Umeelewa? Ila lakini sasa mimi katika wasiniweke katika kunifikiria kwamba natafuta kiki. Sidhani kwamba mimi akili yangu hata siku moja ikafikiria kwamba nifanye kitu fulani ili ni trend. Chochote kitakachofanyika kita trend kwa sababu maybe ninachokifanya ndio kiki labda. Umeelewa? Lakini mimi sifikirii mambo ya kiki. Umeelewa?
Sawa.
Mimi nilichokwenda kufanya ni kushow love, na mimi nilisemaga katika interviews za nyuma kwamba mimi ni shabiki sana wa Bongo Flava. Yoyote anaimba vizuri nitasikiliza muziki wake, asikudanganye mtu. Music huwezi kuichukia kwa sababu music ina kama kuna spirit iko katika muziki. Iko tu automatically. Umeelewa? Kwa sababu hata chooni utaimba.
Haikimbiliki.
Kwani unaimba chooni? Kuna vitu vya ajabu.
Unaenda kuoga.
Unaoga.
Chooni si pa kuoga. Unafanya jambo. Ukifanya jambo chooni kwa una watu au bafuni.
Unaimba.
Taimba.
Umeelewa? Watu wanaimba. Kwa hivyo muziki una kitu.
Cha peke yako chocho.
Muziki una spirit. So mimi napenda music ya kila aina ya muziki.
Sawa. Barnaba, nataka kitu kimoja kabla wimbo huu kutoka. Barnaba anaoa. Kuanzia jana mpaka leo hii Barnaba anaoa. Nini kilitokea kwenye maisha yako?
Yaani nadhani kama kuna siku
Kuanzia lini?
Kuanzia jana tumetangaza Barnaba anaoa.
kama kuna siku ambazo nimelogwa sana. Juzi, jana na leo. Yaani watu wameniroga sana, hasa ma ex zangu.
Na kuoga.
Nilitegemea hilo jibu.
Lakini watu wajue tu kwamba mimi niko kwenye mahusiano. Na
Angoje sasa hujanimalizia. Nini kingine kilichotokea kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki ambao hujawapa mialiko?
kingine kilichotokea bwana, baba yangu Mzee Nyasi, unanisikia popote ulipo, baba Barna
Ningependa kujua kama mzee wako. Unajua mzee wako namjua baba yako.
Babako mzazi?
Baba yangu mzazi ananisikia, najua muda huu ananisikia. Mzee Nyasi popote ulipo, babangu kumrazi na kutena, kwa sababu babangu anapenda kuniita askari. Askari, askari, mbona hujanipatia ripoti? Baba kwanza nimekuta kaandika message nyingi, alafu zimefutwa, deleted, deleted.
Kwenye WhatsApp.
Alafu ya mwisho kaka kama Samuel saa 7 usiku akaniandikia mtoto msaliti.
Sasa usaliti kwa ajili nini? Kama unaoa bila kumtaarifu.
Hujamwambia?
Nilichomjibu kama tu baba, ripoti itakufuata baadaye. Nitakurudia. Lakini pia narudia kusema asiwe na wasiwasi kwa familia huko.
Asina wasiwasi.
Sitaki kuambia kuna wengine wamenitoa kwenye ukoo, wameniambia nibadilishe jina. Maana mimi naitwa Elias Barnabas Nyasi Lyakurwa. Watu wameniambia kuanzia leo utajiita Elias. Nyasi Barnabas tukutambui. Kwa hiyo yani kuna mambo, lakini marafiki kumekuwa kuna simu zimekuwa nyingi, watu mbona hutoi ripoti nini? Lakini kwa mkanganyiko wa watu kunipigia na taharuki imeonyesha namna gani nina permanent relationship communication nini na ukaribu na watu na
Mashallah. Mashallah.
Walikuwa wanataka kuchangia.
utajiri wa watu na watu wananipenda na watu, kwa hiyo lakini niwaambie tu watu mnaonisikiza, nina mapenzi makubwa na nyinyi.
Yeah. Wana mapenzi.
Panako heri jambo lolote basi lazima mtashirikishwa.
Lazima mtashirikishwa.
Lakini lazima mkumbuke sanaa ni kazi, kazi na kazi ya sanaa inahitaji creativity, ubunifu.
Michango itakuja baadaye.
Saa zingine msitulaumu wala msichukie, kwa sababu tuko kwenye kudeliver kinachostahili. Na kwenye ukubwa huu tuliofanya unaendana na sherehesho hili tunaloenda kuwapatia tulilofanya.
Sawa sawa.
Nikupe habari tangu nirudi safari, nikakupata kimwali, nimeshinda dhoari, nitazungumza naye bibi na babu wataridhia. Siku ya ndoa shera wigi, mie kanzu na jambia, tumeruka vizingiti, wambea mtutishi, maneno yenu uchafu, yeye sabuni mie jiki. Tumeshinda vizingiti, wambea mtutishi, maneno yenu uchafu, yeye sabuni mie jiki. Ai mwali wangu, wendi wetunu yangu, steba siri zangu, mwenye tamu yangu.
Check it out. Check it out. Check it out. Check it out.
Ai mama, tumetoka far away, wache waonge maneno yao sijali.
Check it out. Check it out. Check it out. Check it out.
Peke peke peke.
Peke na na.
I'm nikupe nikupe midola Arusha na Manyara, ama nikupe da, nikupe fahari, nikupe dinari, nikupe bahari, samaki waishi mbali, roho zilo wapinda, wambie ugonile ndaga mkazi wangu, boy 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 boy, tumevuka vizingiti, wambea mtutishi.
Yala. Daga. Mimi ni mfuatiliaji mzuri kwako na unajua ni shabiki yako namba 1. Nipo Twitter, niko Instagram kwako.
Ndio.
Niliona ulizungumza kuhusu Sadala na maumivu yake na kujipandisha kwake na kulia.
Yes. Yes.
Kwanza utuambie Sadala ni mtu aina gani na nini maana ya Sadala? Na kwa nini Sadala alikuwa analia? Unahisi alikuwa na kilio cha sahihi?
Sadala ni jina tu.
Ndio.
Sadala ni jina ambalo kuna watu wanaitwa Sadala.
Ndio.
So mimi kama Mtanzania sikujisikia vizuri.
Kulia.
Sio kulia tu, kulalamika katika hali ile ya kwamba lazima awepo kuandikwa katika vitu kama hivyo kwenye Facebook.
Kwenye Forbes.
Nani sasa huyo? Nani sasa?
Sadala.
Ndio huyo Sadala?
Tazungumza na Sadala.
Ehe.
Mimi kwa kweli yani kilillahi haijakaa vizuri. Wacha watafanya next time, wataona. Kwa sababu wanafanya kazi vizuri na watu wanamsupport, na kama unajua mbongo ikiwepo huwa inaonekana, haihitaji matangazo.
Ndio. Hela ijifiche. Kabisa.
Kwa hivyo ukitangaza unaweza kama watu waweza kaamini. Kwa hiyo ukikaa kimya kidogo uweze ukaonekana hivi, watu wanaweza kuamini. Sijui umeelewa, kwa sababu tadebe ukilijaza mahindi ukipiga alitoi sauti, sababu mahindi yapo.
Hata kidogo, hata kidogo.
Husna, baadaye sio kanitafuta kuniuliza kwamba
Sijui umeelewa?
Ngoja ngoja anamaliza.
Lakini likiwa tupu ukipiga hivi tena linaenda mpaka kule,
ndio hapo ni Sadala hiyo.
Tunapiga kelele.
piga kelele. Kwa hiyo mimi binafsi sikujisikia vizuri.
Debe tupo.
That's why.
Kitendo cha Sadala kulia na kulalamika.
Husna.
No.
Si ndio?
Jose Mara unataka kusema nini?
Namwambia Husna kwamba baadaye sio tumekata kwa Mama Raja kwa hivi Sadala kwa anamaanisha nini pale? Sadala ni nani? Ndio Sadala hajadiliwa hapo.
Sadala ni mtu aliyokuwa analilia kuwekwa kwenye gazeti la Forbes, kulazimisha kuingia kwenye gazeti la Forbes. Kwa hiyo bwana King kama King, mfalme wa muziki, ametoa maoni yake kuwa anachofanya sio kizuri, anatuaibisha. Ama sivyo?
Mimi kama Mtanzania, that's it.
Kabisa. Nampenda amani.
Ni sijapenda ile hali iliyotokea, lakini all in all poa yani.
Lakini Alikiba kama hujapenda, kwani usiende straight tu kumtaja na kumwambia wewe ulichokifanya mimi sijakipenda. Ina maana yani hujapenda alichokifanya Sadala, mimi sasa simjui.
Wala
Katumia tafsida.
si nimemtaja Sadala.
Taki tafsida hapa tuseme.
Sadala umjui? Mule kamtaja Sadala.
Ndio huyo mtu Sadala.
Mule kamtaja Sadala.
Wewe na wewe mbea sana wewe mbea sana wewe unatakaje?
Ndio Sadala sasa Husna, wewe unataka
Yeah.
Kamtaja mule.
Wewe mtu kataja Sadala anataka kutaka kumuua yani.
Alichokisema Jose Mara
Jose Mara achana naye.
Wewe unahisi nani?
pia atakifanya Gea.
Unahisi nani?
Tukitoka tutaanza kumjadili.
Jose Mara achana naye.
Mimi mambo kujadili sitaki.
Wewe unahisi nani?
Alafu King mimi nakuamini. Yaani kwa nini?
Wewe nani?
Kumbe hujapenda kitu kizuri kama hicho, sema tu.
Sema wewe nani? Mimi labda naweza nikawa nimesemea wengi kwa sababu
Sadala wapo wengi, wana kundi nyuma.
Alafu
Sawa.
kuna
msanii lazima utumie tafsida tunasema, si ndio eh?
yes.
Ushaambiwa jina Sadala.
Oh, jamani, tafsida ukitaka kutumia lugha
Tafsiri ndio kazi.
Si msanii huyu akitaka kuweka yote wazi Husna utaweza.
sio. Tafsida ukitaka kutumia lugha sio, lakini hapa haitumiki
Ali.